Hii ni AzamNews. Karibu, mimi ni Baruan Muhuza.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tunaanza na muktasari kama ilivyo kawaida.
Takriban wagonjwa 77 wanapoteza maisha yao.
Watafiti kutoka nchi za Afrika waanza utafiti kubaini chanzo cha usugu wa dawa.
Wananchi kutumia dawa hizi bila mpangilio.
Ugonjwa wa kifua kikuu bado tishio, watu 77 hupoteza maisha kila siku kutokana na ugonjwa huo.
Hata huyu kama ni mkuu wa shule msaidizi naye atoke pia, yaani hafai.
Walimu 6 wawajibishwa Lindi kutokana na maendeleo hafifu ya kitaaluma katika shule zao. Naam, tuanze na taarifa ya ugonjwa wa kifua kikuu ambapo kwa takwimu za Shirika la Afya Duniani za mwaka 2016 inakadiriwa Watanzania 77 kwa siku hupoteza maisha kwa ugonjwa wa kifua kikuu, huku wakifikia asilimia 41 tu watu kwa ajili ya matibabu, jambo ambalo wameshauri wananchi kujitokeza na kupima.
Tunakadiria kwamba Tanzania takriban wagonjwa 77 wanapoteza maisha yao kwa sababu ya ugonjwa wa kifua kikuu kila siku. Sasa hii namba ni kubwa sana. Hata vifo vya kina mama ina maana ni karibu mara tatu ya vifo vya kina mama. Kwa hiyo ina maana ugonjwa huu ni mojawapo ya ugonjwa ambao ni hatari, lakini ni ugonjwa ambao tunaweza tukauzuia na kutibu vizuri kabisa usiendelee kuwepo katika jamii yetu. Na ndio maana nikasema ni vizuri jamii ikatambua kwamba TB inaua kama hutagundulika mapema na kupata tiba.
Mpaka sasa tuna panyabuku walioko kwa hapa nchini zaidi ya 30 ambao wamefuzu na wako tayari kwa ajili ya upimaji wa ugonjwa wa kifua kikuu. 9 wako kwenye maabara yetu iliyopo jijini Dar es Salaam na wengine wako Morogoro ambako tunafanya upimaji na tafiti mbalimbali. Tofauti ya ufanyaji kazi wa hawa panyabuku na teknolojia zilizopo, kikubwa zaidi ni kwamba wao wana spidi kubwa zaidi. GeneXpert mashine yenyewe ni ghali, inagharimu dola 17,000 inaponunuliwa kwa matumizi kwenye nchi ambazo ni nchi zenye maambukizi makubwa ya kifua kikuu. Ziko nchi 30 na Tanzania ni miongoni mwao. Na kila kohozi ambalo utalipima kwa kutumia GeneXpert, kile cartridge inagharimu dola 10.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Mpoki Ulisubisya amehabarisha umma kutokuwepo kwa ugonjwa wa Ebola kwa sasa duniani. Kwa mujibu wa shirika la afya WHO, na Tanzania hakujawahi kupata ugonjwa huo. Hayo amebainisha alipokuwa akipokea vifaa na dawa kutoka shirika la afya duniani WHO wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 2.5 sawa na shilingi bilioni 5.3 kusaidia magonjwa ya mlipuko ikiwemo Ebola, malaria na kipindupindu, homa ya manjano na chikungunya. Mwandishi wetu ana taarifa kamili.
Vifaa hivyo ni pamoja na kipimo cha joto mwili na vifaa vya wauguzi kujikinga, na kwamba tayari serikali imeshaandaa timu maalumu endapo kutatokea magonjwa kama hayo kupambana nayo.
Nianze na habari njema, hatujawahi kuwa na mgonjwa wa Ebola katika nchi ya Tanzania. Mwaka huu mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6 ndio tumemaliza cases pale maeneo ya DRC, kwa sababu ugonjwa wa Ebola unakuwa declared kwamba haupo siku 21 baada ya mgonjwa wa mwisho kutolewa katika kituo cha kutolea huduma. Kwa hiyo hivi ninavyoongea hakuna sehemu yoyote duniani ambako tuna mgonjwa anayeugua ugonjwa wa Ebola.
Lakini pia ametaja maeneo korofi ya ugonjwa wa kipindupindu na sababu, huku akiwataka wananchi kujikinga kwa kuwa wasafi.
Sasa Sasa hivi katika nchi yetu changamoto kubwa katika mikoa mitatu, mkoa wa Songwe, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Arusha. Tunazungumzia wilaya kama ya Ngorongoro ambako kuna nomadic communities, watu wanao move kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, ambao wanashare maji na mifugo pamoja na wanyama wa porini. Kwa hiyo uwezekano wa wao kuwa wanakunywa maji ambayo ni contaminated ni mkubwa kuliko mahali pengine katika nchi yetu. Ingawaje kuna mambo mengine ambayo yamejitokeza hapo katikati ya kitaalam sasa ambayo tunazidi kuyafanyia kazi, lakini by and large usipoweza kutupa kinyesi vizuri halafu watu wakatumia maji ambayo yametakaswa, uwezekano wa ugonjwa kubakia na sisi ni mkubwa sana.
Akizungumza wakati wa kukabidhi msaada huo, mwakilishi mkazi wa WHO amesema vifaa hivyo ni kwa ajili ya kugundua magonjwa mbalimbali ya mlipuko, na amesema vitu hivyo vitaongezea uwezo serikali kupambana na magonjwa hayo na kuiweka nchi katika usalama zaidi na hivyo kufikia malengo yake yatakayo. Estabela Malisa, AzamNews, Dar es Salaam.
Kutokana na usugu wa bakteria walioko kwenye jamii wanaoambukiza maradhi kwa binadamu kiasi cha kusababisha baadhi ya dawa kushindwa kukabiliana nao, wataalamu mbalimbali wameanzisha utafiti katika nchi za Afrika Mashariki kujua chanzo cha tatizo hilo. Wataalam na watafiti hao ni kutoka nchi za Tanzania, Kenya, Uganda na zile za Amerika pamoja na nyingine kutoka barani Ulaya. Kupitia mradi huo uliozinduliwa na kupewa jina la Hatua, wataalamu watajikita zaidi kutatua chanzo cha usugu wa dawa kwa baadhi ya magonjwa ambayo zamani yalikuwa rahisi kutibika. Mwandishi wetu wa Arusha, Ramadhani Mvungi, ameandaa taarifa ifuatayo.
Katika utafiti huu tutajikita zaidi kwa kuangalia maambukizi ya maradhi ya kwenye njia ya mkojo.
Matatizo haya yanatokana na sababu mbalimbali ikiwemo wananchi kutumia dawa hizi bila mpangilio, kwa maana kwamba wanatumia bila kufuata masharti ya madaktari.
Uelekeo wa namna ambavyo watu wanaweza kuepukana na swala zima la usugu wa madawa. Imekuwa ni muhimu zaidi kuzungumza na wananchi ili waweze kutuambia namna uelewa wao walionao kuhusiana na swala la usugu wa dawa.
Niliugua nikanunua dawa za malaria, lakini nikashangaa homa inazidi siku hadi siku. Kwa hiyo ikabidi niende kwa daktari kucheki, kumbe nina typhoid.
Swala la usugu wa dawa na tabia ya watu kufuata huduma za kununua dawa pasipo kujua tatizo ni nini linatufanya kuwafuata wataalamu wa huduma za afya ili waweze kutueleza hasa ni taratibu zipi ambazo watu wanapaswa kuzifanya kabla hawajachukua jukumu la kwenda kununua dawa.
Wagonjwa wengi hawamalizi dozi. Mgonjwa anaandikiwa dozi kama ni ya siku 5 au ni ya siku 7. Kwa kweli wagonjwa wengi wakishatumia dozi siku chache, siku 3, siku 2, akiona amepata nafuu anaacha dawa. Sasa ile kuacha dawa ni mbaya, kwa sababu kama ni aina fulani ya vimelea kwenye mwili wako, aidha bakteria au virus au nini, unavoacha dawa unakuta unawapoza, alafu wakirudi wanakuwa sugu na ile dawa. Unakuta dawa unaweza kutumia mara moja, mara mbili, unakushangaa ilikuwa na kutibu siku za nyuma, lakini ningetumia sasa hivi, mbona hii dawa ilikuwa inanifaa sana, sasa hivi inanifaa. Kwa sababu mtu anatumia dawa kidogo, wale bakteria wanawapoza, unakuta wanarudi tena kuwa sugu.
Dawa zimegawanyika katika makundi tofauti tofauti na zingine ambazo zinafahamika kama antibiotic ama viambata sumu ambavyo wataalamu wa afya wanatuambia ikiwa zitatumika vibaya zinaweza kuwa na sumu ama kuleta athari katika mwili wa mwanadamu, na hivyo kama mtu anaanza dozi ni muhimu kumaliza dozi, lakini vile vile kufuata taratibu zote zile zinazotolewa na wataalamu wa afya ili kuweza kuepushia watu kupata madhara mbalimbali ya kiafya na hata kifo. Ramadhan Mvungi, AzamNews, Arusha.
Tatizo la ukosefu wa uwajibikaji unaofanywa na baadhi ya walimu na watendaji kushindwa kutekeleza wajibu wao ipasavyo umesababisha mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi kuwawajibisha walimu 6 na kuwavua madaraka mkuu wa shule kumradhi, na msaidizi wake pamoja na mratibu elimu kata ya Kilimarondo wilayani Nachingwea mkoani Lindi. Kutoka Lindi, John Kasembe anaripoti.
Katika ziara yake ya kukagua utekelezaji wa miradi na uwajibikaji kwa watendaji, mkuu wa mkoa wa Lindi alitembelea shule ya sekondari ya Kilimarondo na kuanza kukagua masomo kwa wanafunzi wa shule hiyo.
Tena ndo kunanuka zaidi.
Sababu yani asubuhi kinatumika, sasa hivi watoto washatumia, mchana waga ndio tunakifanyia tena usafi.
Na uchafu huo mazingira. Form 4. Yaani hata kusema kwamba geography ni nini kwa ujumla, aeleze anachojua chochote kuhusu geography. Mimi sioni kama walimu mnatia bidii ya kutosha.
Kutoridhishwa kwa matokeo ya ukaguzi aliyofanya mkuu wa mkoa huyo akaagiza kuwavua madaraka mkuu na kaimu mkuu wa shule ya sekondari Kilimarondo akiwemo na mratibu elimu kata kwa kushindwa kutekeleza majukumu yao.
Mkuu wa shule labda tumeambia mgonjwa lakini ameshindwa kuisimamia shule. He should be demoted. Mratibu wa elimu wa kata hii mdemote, arudi kufundisha shule ya msingi. Sawa bwana mkurugenzi?
Mkuu, naomba nijitetee mkuu.
Hamna kujitetea, ni uzembe wa hali ya juu kabisa.
Mkuu, ngoja nitetee mimi.
Nimesema tusibishane.
Nimekiri uzembe mkuu.
Umeelewa? Kule shule ya msingi nimekuta uchafu vile vile. Na nashuhudia haya sekondari hapo najitetea nini?
Hatua ya uwajibikaji huo umetokana na walimu kutotekeleza maagizo ya kuwa na maandalizi ya masomo na mratibu elimu kutosimamia na kushindwa kukagua mapungufu yaliyopo. Kutoka Nachingwea mkoani Lindi, mimi ni John Kasembe wa AzamNews.
Tahadhari imetolewa kwa wazazi ambao wanawapeleka watoto wao kusoma elimu ya juu nje ya nchi kuwa makini na mawakala wa vyuo vya nje, kwani baadhi yao wamejiingiza kwenye utapeli wa kuwachukua na kuwasafirisha wanafunzi wasiokuwa na sifa ya kudahiliwa na vyuo husika. Akizungumza hii leo katika kipindi cha Morning Trumpet cha Azam TV, balozi wa Tanzania nchini China Mbelwa Kairuki amesema kutokana na utapeli huo baadhi ya wanafunzi wameishia mitaani na hivyo kuna kila sababu kwa wazazi kujiridhisha na uhalali wa mawakala wao na kisha kufuatilia kwa karibu maendeleo ya elimu za watoto wao.
Wapo pia mawakala wa ovyo ambao wao kazi yao ni kuwaibia wazazi. Watakwambia bwana, lipa dola 600, lipa dola hizi, alafu baadaye wanawatafutia wanafunzi vyuo ambavyo havina sifa, na baadaye wanaingia kwenye matatizo. Wengine wanachukua school fees za wazazi, alafu wanaishia wanafunzi wanakuwa kule hawasomi. Makala na hiyo kwa kweli sio wazuri. Sasa namna gani utawatambua mawakala feki? Mimi nadhani njia bora ni kuthibitisha na tume yetu ya vyuo vikuu. Kabla ya kudili na wakala, ni vyema ukamuuliza kama anatambuliwa na tume ya vyuo vikuu, na ni vizuri wewe kujiridhisha kwenda kwenye tume ili kujihakikishia kwamba huyu mtu kweli amesajiliwa na anafanya kazi inayotakiwa. Lakini mwisho wa siku, dhamana ya kusimamia maendeleo ya mtoto ni ya mzazi. Huwezi ukai outsource kwa wakala 100%.
Na kukumbusha, hii ni AzamNews. Mimi ni Baruan na mwenzangu ni Ivona. Tutarejea baada ya muda mfupi, lakini kwanza tukupatie muktasari wa sehemu ya habari tunazoendelea nazo. Abiria waliotakiwa kusafiri na MV Nyehunge ya huko Mwanza wakwama siku 4 katika bandari ya Mwaloni. Na UDART yafafanua tatizo la kutofanya kazi kwa milango ya vituoni kwake.
Karibu, tumerejea tena. Hii ni AzamNews, uko nami Ivona, mwenzangu ni Baruan. Mamia ya abiria waliotakiwa kusafiri kwa meli ya MV Nyehunge kutoka jijini Mwanza kuelekea wilaya ya Ukerewe wamekwama kwa siku 4 katika bandari ya Mwaloni Kirumba jijini humo baada ya kushindwa kutekeleza sharti la usafirishaji wa abiria majini linalotaka masharti ya msafiri kuwa na kitambulisho rasmi. Innocent Alois anatuarifu zaidi.
Meli ya MV Nyehunge iking'oa nanga kwenye bandari ya Mwaloni Kirumba jijini Mwanza, tayari kuelekea wilayani Ukerewe. Kati ya abiria 350 waliokatiwa tiketi, ni abiria 170 tu ndio walioondoka na meli hiyo.
Tumekosa vitambulisho, ndio maana meli imetuacha.
Naona utaratibu sio sahihi kwa sababu mtu anakuja anakata hapa tiketi na anapewa tiketi, alafu TPA anakuja anazuia. Kwa nini wasikae hapa dirishani na kusema kwamba asiye na kitambulisho asipewe tiketi?
Mwanangu anaumwa, inatakiwa niende mimi, unaona? Sasa niende mimi ndo kama hivyo nimeachwa.
Lakini hawa wameikazia mno bila kujua kwamba watu sasa hivi tunaandaa vitambulisho hatujavipata. Kama ni vitambulisho vya kura, toka uchaguzi umepita, leo ni zaidi ya miaka 2.
Watu wengine walikuwa hawajafika umri, wengine wamepoteza. Nini kifanyike? Usiruhusu abiria. Njoo huku, njoo. David, njoo.
Hii ni siku ya nne maafisa wa mamlaka ya bandari wameweka kambi bandarini hapa.
Usikimbie. Nataka utoe maelezo. Kwa nini unazuia watu kusafiri?
Licha ya kuonekana kama ni unyanyasaji kwa abiria, uongozi wa kampuni Nyehunge unahoji uhalali wa hatua zinazochukuliwa dhidi yao.
Wenzetu wa TPA baada ya kutumia lugha ya biashara imekuwa ni vurugu. Mtu anapigishwa magoti. Huna kitambulisho, nini kinaendelea? Kwenye boti kule hakuna kuwazuia, ambapo ni hatari kwa maisha yao, au ni juhudi fulani ambazo labda zinaninyong'onyeza mimi.
Ibrahim Lukumai ni afisa ulinzi na usalama wa mamlaka ya bandari mkoani Mwanza. Amesema kwa msafiri wa majini kuwa na kitambulisho ni suala la kisheria.
Vijana wale walikuwa sahihi kutekeleza kazi zao kwa sababu yako maagizo na maelekezo ya serikali kupitia wakati ule SUMATRA na sasa TASAC kwamba kwa sababu za kiusalama ni vizuri abiria wanapokuwa nasafiri basi wawe na vitambulisho vinavyowatambulisha kwamba wao ni akina nani na wametoka wapi.
Aidha, ili kuhakikisha kila abiria anaepukana na adha hiyo.
Tuendelee kuwashauri wenzetu ambao wana vyombo vya usafiri kutoa matangazo na kuendelea kuwaelimisha abiria kwamba wanapaswa kuwa na vitambulisho wanapohitaji kusafiri.
Innocent Alois, AzamNews Mwanza.
Mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam UDART Deus Bugaywa amefafanua kuhusu kutofanya kazi kwa milango ya kwenye vituo vya mabasi hayo kutokana na kuhamia kwenye mfumo wa serikali wa GPG ulioanza mwezi Juni mwaka huu, huku akiwahakikishia wananchi kutokuwapo kwa udanganyifu wa mapato yanayopotea kutokana na kutengeneza tiketi hizo kwa mfumo wa kielektroniki.
Toka mwezi Juni ule tulianza kuingia kwenye mfumo wa malipo ya serikali, ile Government Electronic Payment Gateway GEPG. Kwa hiyo kukawa yamefanyika maandalizi ili kuhamisha mfumo uunganishwe kwenye mfumo wa GEPG. Kwa hiyo kwenye namna ya kuhamisha mfumo sasa lazima uhamishe ili mfumo wakati unahama uendelee kufanya kazi, lazima unahamisha kwa awamu. Na ndio maana unaona sasa mageti yamekuwa disabled, hayafanyi kazi. Tumejitahidi kuchukua hatua zote za kuhakikisha tunadhibiti hali hiyo kwa mfumo. Lakini pia wakati zinachanwa, kitu cha kusikiza ni kwamba bado inahesabika kielektroniki, kwa sababu ile tiketi kisha print, ina print, mfumo wa kuprint pale una print kielektroniki, na kwenye back office mnaona kwamba kuna tiketi hizi zimeprintiwa ngapi. Sasa tiketi kisha printiwa, ile usimamizi wake hapa mpaka abiria anapita. Sasa hiyo ni mekanizmu ambayo tumewekea kwamba tumeweka mfumo ambao tunahakikisha kwamba hairuhusu udanganyifu aina yoyote wakati wa abiria wanaingia wanapopita.
Deus Bugaywa huyo ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano cha UDART. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Magharibi kimesema kina uhakika wa kupata ushindi mkubwa katika uchaguzi mdogo wa jimbo la Buyungu unaotarajiwa kufanyika Agosti 12 mwaka huu kutokana na kujiandaa vema kutetea jimbo hilo lililokuwa likiongozwa kushikiliwa na Mwalimu Kasuku Bilago aliyefariki dunia Mei 26 mwaka huu. Makamu mwenyekiti wa kanda ya Magharibi Ngasa Mboje amewaambia waandishi wa habari mjini Tabora kuwa chama chake kina nafasi kubwa ya kushinda na kumtaja Elia Michael kuwa ndiye mgombea wao.
Tunaomba radhi kutokana na jinsi ambavyo taarifa yetu hiyo ilivyomalizika. Taasisi zote za uhifadhi wa mapori ya akiba nchini zimepewa miezi mitatu kuhakikisha zinaweka alama ya kinga ya mita 500 kutoka kwenye mipaka ya hifadhi hizo ili kuzilinda na uvamizi wa wananchi. Agizo hilo limetolewa na Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla katika ziara yake wilayani Meatu mkoa wa Simiyu, ambako ametembelea pori la akiba la Maswa na Mwiba na kukagua shughuli za uhifadhi wa mipaka katika hifadhi za mapori hayo. Taarifa zaidi na mwenzetu Rehema Evans.
Kigwangalla anawataka wakuu wa wilaya kutoa ilani kwa wananchi waliovamia maeneo ya mipaka kuondoka mara moja kwa hiari kabla sheria haijachukua mkondo wake.
Tunaanza kuweka
Kupima eneo kinga. Kwa hiyo nimetoa miezi 3 kwa taasisi zote za uhifadhi ambazo zinaguswa na sharti hili la kuweka eneo kinga la mita 500 kutoka kwenye eneo la mpaka, kushirikiana na halmashauri za wilaya na ofisi za wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, kuanza kupima na kutambua kwamba buffer zone inaishia wapi, eneo kinga linaishia wapi, hiyo 500 meters. Kwa hivyo waweke sasa alama za hizo 500 meters, na baada ya kuweka alama watoe ilani. Sasa ofisi za wakuu wa wilaya zitoe ilani kwa wananchi kuondoka wenyewe kabla nguvu hazijatumika.
Mkuu wa wilaya ya Meatu Bwana Joseph Chilongani anaanza mara moja kutekeleza agizo alilopewa na Mheshimiwa Waziri.
Wanatakiwa wahame ndani ya miezi 3, vinginevyo basi itabidi kuchukua hatua za kutumia nguvu labda kuwahamisha, lakini tusingependa kufika kwenye kutumia nguvu, bali wananchi wawe tu na uelewa wa kutii sheria bila shuruti, kwa maana ya kwamba yale maeneo kwa sababu yalikuwa yanajulikana ni buffer zone, basi wahame.
Meneja wa pori la akiba la Maswa Lusato Masinde analitaja tatizo la uwepo wa mifugo iliyokamatwa ndani ya hifadhi kuwa ni changamoto.
Lakini changamoto ya pili, hao ng'ombe wanaendelea kukaa hifadhini. Kwa hiyo uharibifu tena unakuwa pale pale, kiasi kwamba ndio watakuwa wanatumika katika eneo dogo, lakini uharibifu unakuwa pale pale. Tatu, wanahitaji matibabu wanapokuwa hapa, kwa sababu huwezi ukamwacha ng'ombe akafa.
Kutoka mkoani Simiyu, Rehema Evans, AzamNews.
Wakati huu ni utabiri wa hali ya hewa.
Naam, barabara kabisa. Karibu katika dakika chache za utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mohamed Salim. Wakati wa msimu huu wa kipindi cha kipupwe, tunatarajia maeneo mengi ya nchi kwa usiku wa leo kusalia kuwa makavu kabisa, lakini ni kufahamisha kwamba mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA inatoa tahadhari kwa watumiaji wa bahari pamoja na ziwa Victoria ya kwamba upepo utavuma kwa kasi itakayozidi mita 40, na tafsiri yake ni kwamba hali hiyo ya upepo ukiwa ukivuma kwa kasi hiyo, basi inafanya hali ya mawimbi ya bahari kuwa makubwa, na kwa maana yake ya kwamba hali si shwari katika ukanda wote wa pwani ya kaskazini pamoja na kusini, lakini pia vile vile katika maeneo ya ziwa Victoria, pepo za ziwa zitatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Maeneo pekee yanayotarajiwa kuwa na hali ya mvua kesho katika nchi yetu ya Tanzania ni katika pwani ya kaskazini na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki. Kama unavyoona hapa mtazamaji, ni kwamba katika pwani ya kaskazini tunatarajia maeneo yote haya katika baadhi ya maeneo kuwa na hali ya mvua nyepesi, wengine wakiziita mvua za rasharasha. Hali hiyo pia inatarajiwa kule katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia hali ya mvua nyepesi, lakini ukiangalia hapo utaona katika mkoa wa Arusha pamoja na Manyara kiwango cha chini cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 13, na hiyo ni hali ya baridi. Hivyo wakazi wa maeneo haya basi wavae nguo nzito, na kama wewe pia una mipango ya kusafiri kuelekea huko, basi usiache kubeba nguo nzito. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria katika ukanda huu tunatarajia hali ya ukavu kabisa na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 30 katika mkoa wa Mwanza. Kule magharibi mwa nchi yetu katika maeneo haya tunatarajia hali ya ukavu kabisa na vipindi virefu vya jua, lakini katika mkoa wa Rukwa tukitarajia kiwango cha chini cha joto kufikia nyuzi joto 8, nayo hiyo ni hali ya baridi. Katikati mwa nchi yetu katika mikoa ya Dodoma, Singida, lakini hata kwa majirani wa Dar es Salaam, mji kasoro bahari, Morogoro, hapa tunatarajia hali ya vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto katika ukanda huu kitarajiwa kufikia nyuzi joto 27. Maeneo ya nyanda za juu kusini, haya ni baadhi ya maeneo tu ya nchi ya Tanzania ambayo yana hali ya ubaridi kwelikweli, na maeneo haya yanatarajiwa kusalia kuwa makavu kwa siku ya kesho, lakini Mbeya hapa kiwango cha chini cha joto na chenyewe inatarajiwa kufikia nyuzi joto 8. Tuhitimishe utabiri huu wa hali ya hewa kwa kuangalia katika maeneo ya pwani ya kusini katika mikoa ya Lindi na Mtwara.
Maeneo haya nayo yanatarajiwa kusalia kuwa makavu kabisa na kuwa na vipindi virefu vya jua. Nirejelee tahadhari iliyotolewa na mamlaka ya hali ya hewa ya uwepo wa upepo mkali katika bahari ya Hindi na ziwa Victoria, na hivyo kufanya hali ya bahari kuwa shwari. Wakazi wa maeneo hayo basi wachukue hatua stahiki, na huo ndio utabiri wa hali ya hewa.
Serikali yasema haitoongeza muda kwa wakandarasi watakaoshindwa kutekeleza miradi ya REA. Na manispaa ya Kigoma Ujiji yatajwa kuwa moja ya halmashauri yenye viashiria vingi vya ukatili wa kijinsia.
Karibu tumerejea tena. Hii ni AzamNews, uko nami Ivona, mwenzangu ni Baruan. Mahakama Kuu imetupilia mbali ombi la marejeo ya uendeshaji wa kesi ya wanachama wa Chadema katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Maamuzi hayo ya Mahakama Kuu yalitolewa na Jaji Rehema Sarmeji. Hata hivyo, Mahakama Kuu imetoa nafasi ya kukata rufaa endapo wapeleka maombi hawatoridhishwa na maamuzi ya Mahakama Kuu, na tayari mawakili upande wa Chadema wameshakata rufaa. Timaluge Kasuga anatuarifu kamili.
Kutokana na uamuzi wa Mahakama Kuu kutupilia mbali maombi ya Chadema, hivyo kesi yao ya msingi itaendelea kusikilizwa Jumatano ijayo kama ilivyopangwa, ikitarajiwa kutajwa katika mahakama ya mkazi Hakimu Kisutu. Chadema wanaoshtakiwa ni mwenyekiti Freeman Mbowe, katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu bara John Mnyika na naibu katibu mkuu Zanzibar Salim Mwalimu. Wengine ni mbunge wa Tarime vijijini John Heche, mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko, mbunge wa Bunda mjini Esther Bulaya, mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa na mbunge wa Kawe Halima Mdee. Wanatuhumiwa kwa mashtaka 13 ikiwemo kufanya mikusanyiko isiyo halali. Wakati huo, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemhukumu msanii wa maigizo Wema Sepetu kifungo cha mwaka mmoja jela au kulipa faini ya shilingi milioni 2 baada ya kutiwa hatiani na kukutwa na kutumia dawa za kulevya. Washtakiwa wenzake katika kesi hiyo ya kukutwa na dawa za kulevya na matumizi ya dawa hizo, Angelina Msigwa na Matrida Abbas, wameachiwa huru baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha mashtaka dhidi yao. Hakimu mkazi mkuu Thomas Simba amesema wakati akisoma hukumu kuwa upande wa mashtaka walileta mashahidi watano kuthibitisha mashtaka hayo. Temaruge Kasuga, AzamNews, Dar es Salaam.
Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amesema serikali haitakuwa tayari kuongeza muda kwa wakandarasi waliosaini mkataba wa kutekeleza miradi ya usambazaji wa umeme vijijini REA, na ambaye hatotekeleza miradi huo kwa wakati kwa mujibu wa mikataba hatosita kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Wakandarasi hao wanatakiwa kusambaza umeme awamu hii ya kwanza katika vijiji 5100 kati ya vijiji 7873 nchini ifikapo mwaka 2019 vijiji vyote vio vimekwisha kusambaziwa nishati hiyo ya umeme. Na moja ya makubaliano katika mikataba waliosaini, kila mkandarasi anatakiwa kuwasha umeme kuanzia vijiji vitatu kwa wiki, na atakayekiuka mkataba huo atachukuliwa hatua ya onyo. Habari kamili na mwandishi wetu Esther Sumira kutoka mkoani Geita.
Waziri Kalemani ameyasema hayo wakati wa ziara yake ya kukagua miundombinu na kuwasha umeme kwenye baadhi ya vijiji wilayani Sengerema mkoani Mwanza.
Kwa hiyo wakandarasi wote tumewataka wamalize kazi ndani ya muda. Hatutaongeza siku, saa wala dakika wala wiki. Kwa hiyo wanalielewa hilo. Nashukuru wakandarasi wengi wanafanya hivyo. Sasa kwa mkandarasi ambaye atashindwa kutimiza hilo ambalo ni agizo kabisa la serikali na kulingana na mikataba yao, kwanza kulingana na mkataba tunamkata 10% ya malipo yake ya mkataba. Cha pili, wakandarasi wa namna hiyo hatutawapa kazi tena kwa siku zinazokuja, watakuwa wamejiondoa wenyewe. Lakini wengine ikibidi kuwapeleka mahakamani kama itavuka na kutuingiza gharama kwa ajili ya kukava hizo gharama ambazo zimewafanya wameshindwa kufika lengo lao na mwananchi kuathirika kukosa umeme kwa muda aliotakiwa kupata umeme.
Kufuatia agizo hilo, wakala wa usambazaji umeme vijijini REA amesema imejipanga kuhakikisha inawawezesha malipo mapema wakandarasi hao ili waweze kukamilisha miradi hiyo kwa wakati.
Lakini pia kuhimiza usimamizi wa miradi hii ili basi iweze kukamilika kulingana na matakwa ya mikataba. Na pindi pale ambapo kazi hizi zinapoonekana zimekamilika kulingana na matakwa ya mikataba, sisi moja kwa moja tutakuwa tumeshajipanga System za ndani kuhakikisha kwamba malipo haya yanafanyika kwa wakati, kwa sababu moja ya changamoto ambazo zimekuwa zinawakwamisha wakandarasi kukamilisha miradi ni kutokamilisha malipo yao kwa wakati.
Kama makontrakta lazima tuongeze spidi ili kuendana na hali halisi ambayo inatakiwa katika miradi yetu, na hakuna ongezeko ambalo amelisema ataliongeza kwenye mikataba, lakini na sisi tunapambana na changamoto ambazo zilizopo na ili tuweze kufikia lengo.
Awali akitoa taarifa baada ya waziri wa nishati kuwasili wilayani Sengerema, mkuu wa wilaya hiyo Emmanuel Kipole amesema wilaya yake ina vijiji 153, lakini hadi sasa ni vijiji 102 tu ambavyo vimeunganishiwa nishati hiyo.
Kati ya hivyo 153 ambao ni sawa na asilimia 66.7. Hivyo tumebaki na vijiji 51 ambavyo bado havijafikiwa, japo kwa taarifa tulizonazo zimo kwenye mradi wa REA ya tatu ambao unaendelea.
Aidha, Waziri Kalemani amewasha umeme katika mtaa wa maduka matatu uliopo kata ya Nyampulukano na kufanya zoezi hilo pia katika shule ya msingi Mwahalanga, kisha kugawa baadhi ya vifaa vya UMETA kwa wakazi hao bure vitakavyowasaidia kutumia bila kuwa na mtandao wa nyaya za umeme ndani ya nyumba. Esther Sumira, AzamNews.
Manispaa ya Kigoma Ujiji imetajwa kama moja halmashauri yenye viashiria vingi vya ukatili wa kijinsia hasa ubakaji, ambapo baadhi ya wadau wakiwemo asasi za kiraia ya Women Promotion Center, dawati la jinsia toka polisi na madawati wanaona haja ya kuundwa kwa sheria ndogo ndogo maalum kukabiliana na tatizo hilo. Ili kufikia azma hiyo ya WPC, mkoa wa Kigoma imefanya kikao na madiwani katika halmashauri hiyo kama hatua ya mwanzo kuunda sheria hiyo ambayo baada ya kuripotiwa matukio ya ubakaji 128 kwa mwaka 2016 2017. Jacob Ruviro anaripoti kutoka Kigoma.
Hapa ndiko kunakofanyika vikao vya baraza la madiwani leo, kukifanyika hii semina fupi ya mpango wa hii asasi ya WPC kwa maana ya Women Promotion Center. Kubwa zaidi, wanataka halmashauri ya manispaa Kigoma Ujiji ianzishe sheria ndogo ndogo maalum kwa ajili ya kudhibiti vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto.
Tatizo kubwa tunaona kwamba mpaka sasa hivi kwa Tanzania niseme hatuna sheria kama sheria ambayo iko specific inaongelea masuala ya ukatili tu. Tunaona kwamba sheria tunazo nyingi, na ukitaka kuongelea ukatili utakuja kuchomoa vipengele vidogo vidogo kutoka kwenye sheria mbalimbali kama kanuni ya adhabu, utakuta hapo kuna masuala kama ya ubakaji. Tunaona mila na desturi ni tatizo.
Unadhani ni maeneo yapi hasa mtayagusa gusa ili angalau kuondoa zile changamoto ambazo zimekuwa zikiwafelisha katika mapambano, labda hasa maneno tu machache labda?
Sawa, swala zima hapo kuna swala la umri wa mtoto kuolewa, lakini pia kuna swala la ukatili unaotokea ndani ya ndoa, lakini pia masuala ya kumnyima mwanamke fursa hasa za kiuchumi. Tunaona kwamba kwenye jamii zetu sasa hivi kuna wanawake wanakatazwa hata kufanya kazi.
Lazima sheria iwabane kwanza hao wanafunzi wasiende kwenye madisco, wasiende, kwa sababu mimi siwezi kukuuliza cheti cha kuzaliwa disco, nikukute disco nikuulize cheti cha kuzaliwa ili ndo nianze kukutongoza, haiwezekani. Na ukiwauliza umri wao ni waongo kupitiliza.
Unakuta mtu amefanyiwa ukatili, alafu mzazi wanakaa wanalimaliza, hawajui kwamba yule mtoto ule ukatili waliomfanyia umemwathiri kiasi gani. Inawezekana kiakili, kimwili, umeona? Sasa kwa mfano unakuta labda tunapokea, mnakuja mtu anakuja polisi tu, sio kwa sababu ya kulimaliza lile tatizo au mwanae apate yani msaada wa kisheria, anakuja ili tu apate mwanae aweze kwenda kutibiwa. Hatimaye anatumia ile PFE kama ngao ya kwenda kumtishia yule mtuhumiwa ili ajipatie kipato, kesi iishe.
Kwa mfano, kwa upande wa polisi kwa mwaka wa 2016 kuna kesi za ubakaji zimeripotiwa 69 na kesi za ubakaji hizo hizo kwa mwaka wa 2017 ziliripotiwa 62. Kwa hiyo utaona kwamba tatizo bado lipo.
Wadau hawa wote wametoka na kauli moja kuunga mkono asasi ya WPC kuundwa kwa sheria ndogondogo kwa ngazi ya manispaa ili kukabiliana na viashiria vya unyanyasaji na ukatili dhidi ya watoto na wanawake. Jacob Ruviro, AzamNews, Kigoma.
Serikali imewataka wazee wa mila na mangariba katika wilaya ya Tarime mkoani Mara kuachana na vitendo vya ukatili wa kijinsia ikiwamo vya ukeketaji, hatua ambayo itasaidia wazazi kuwekeza nguvu katika kuhakikisha watoto wao wanapata elimu bora. Mwanahabari wetu Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Huu ni mwaka wa ukeketaji katika wilaya za Tarime na Serengeti, ambapo naibu waziri wa afya na maendeleo ya jamii Dr. Faustin Ndugulile Anafika katika wilaya hii ya Tarime na kukutana na wazee wa mila, mangaliba na wadau mbalimbali wanaopambana na vitendo vya ukatili wa kijinsia na kusema vitendo hivyo vimekuwa vikiendelea ikiwemo kwa siri na sasa havitakubalika.
Tuko tayari kuhakikisha kwamba tunatumia sheria na nguvu ya dola kuyasimamia mambo kama haya. Na nimeanza kusikia vitu vingine vimeanza kutokea kwa sababu tumeweza kuwajengea uwezo, mabinti wameanza kujitambua. Mangariba wangu sasa hivi mnaenda kukeketa watoto wachanga. Tarime bila ukeketaji inawezekana, na mmeanza vizuri kwa mujibu wa takwimu nilizozipata hapa. Masuala ya ukeketaji yamepungua kutoka 72% sasa hivi tumefikia 32%.
Amesema mkoa wa Mara ni moja ya mkoa hapa nchini ambao umekuwa na sifa mbaya katika suala la ukatili wa kijinsia.
Mkoa wa Mara tu katika mikoa mitano katika nchi yetu ambayo inaongoza kwanza kwa ukeketaji, lakini ya pili inaongoza vile vile katika masuala ya ukatili wa kijinsia, inaongoza vile vile katika masuala ya mimba za utotoni, lakini inaendana sambamba kabisa na takwimu za elimu ambazo zinatuonyesha sisi ndio wa pili kutoka mwisho katika masuala ya elimu.
Nao baadhi ya washiriki wa kikao hicho cha pamoja wamesema kwa sasa elimu imeanza kusambaa katika jamii ya Tarime, huku wakishukuru baadhi ya mashirika yanayofanya kazi hiyo.
Tumeweza kutoa mafunzo kwa maafisa wa polisi wanaofanya kazi katika dawati la jinsia ambako tumeweza kufikia maaskari 77. Tumewezesha mafunzo hayo pia tukishirikiana na wadau wengine.
Augustine Mgendi, AzamNews, Mara.
Baadhi ya wafanyabiashara wanaofanya shughuli zao pembezoni mwa dampo lililopo katika soko kuu mkoani Manyara wamelalamikia uwepo wa dampo hilo kutokana na harufu mbaya inayotoka na kwamba magari ya kubeba taka hizo hayafiki kwa wakati. Helen Kawiche anaripoti kutoka Manyara.
Hili ndilo dampo lililopo soko kuu mkoani Manyara, na hii ndiyo hali halisi ya mazingira yanayozunguka dampo hili. Harufu mbaya inayotoka mahali hapa inatajwa kuwa kero, hususani kwa wafanyabiashara wa matunda, akiwemo Sofia Hamisi ambaye anasema anakosa wateja kutokana na harufu hiyo.
Utakuta sasa huwezi acha takataka zikazagaa kwa sababu wale wafanya usafi walioajiriwa hawapo, na hiyo sehemu iko mbele ya biashara yako. Kwa hiyo kero yangu mimi kubwa ilikuwa tunaomba kama kuna eneo tofauti na hili la katikati ya mji, watafute eneo tofauti na katikati ya mji, wahamishe hili dampo, linatukera harufu, tunakosa biashara.
Kwa mujibu wa wafanyabiashara katika eneo hili, wanadai kukerwa na ucheleweshaji wa magari ya kubeba taka hizi na kusababisha harufu kuzidi kuwa mbaya.
Kwa ufupi nilitakiwa dampo ili isiwepo, kwa sababu ukicheki hata pembeni kwetu hapa kuna hoteli nini, hata watu wengine wanakereka, watu ambao wanaingia hotelini hapo pembeni hapa kuna watu wanauza matunda, kwa hiyo inakuwa saa ingine inakera kwa ukweli, inakera sana.
Nani takataka zinacheleweshwa kuchukuliwa, kama hivi biashara zetu zinachafuka. Yaani kama mvua ikinyesha ndo kero kero kabisa, harufu ni kali, harufu ni mbaya.
Inaarifiwa kuwa huduma ya uzoaji taka ni hafifu kutokana na changamoto ya kuharibika kwa magari ya kuzolea takataka, jambo linalosababisha ucheleweshaji wa kuzolewa kwa taka hizi, kama anavyozungumza mkurugenzi wa halmashauri ya Babati Fortunatus Fuema.
Huduma ya uzoaji wa taka hususan pale dampo karibu na soko. Kama wiki mbili hivi zimepita, gari letu lilikuwa limeharibika na sasa tumelitengeneza. Kipindi hiki ambacho tulikuwa tunatengeneza ndio kisa kidogo uchafu umelundamana maeneo mbalimbali ya mji na si pale pale tu. Kwa hiyo hii imesababisha kidogo kero, harufu mbaya na nini kwa kila mkazi na hata wapita njia.
Dampo hili pia linatajwa kuwa kero kutokana na kuzagaa kwa taka ovyo. Helen Kawiche, AzamNews, Manyara.
Hapa Dar es Salaam, soko la hisa la Dar es Salaam DSE limesema bado linapambana kuhakikisha lengo la kuanzishwa kwake linafikiwa, ambapo wamekuwa wakifanya jitihada za ziada kuandaa mashindano ya wanafunzi Kwenye vyuo pamoja na shule za sekondari ili kuongeza uelewa wa uwekezaji katika soko la hisa. Hayo yamebainishwa na afisa mtendaji mkuu wa DSE alipozungumza na waandishi wa habari wakati wa ugawaji wa zawadi kwa wanafunzi wa vyuo na sekondari waliofanya vizuri katika shindano waliloliandaa.
Katika nchi yetu hii na katika jamii yetu, uelewa wa uwekezaji au matumizi ya soko la hisa pamoja na masoko ya mitaji kwa ajili ya kukuza wealth, katika kukuza investment, lakini vile vile katika ku raise capital kwa ajili ya kukuza biashara, sio eneo ambalo sisi kama jamii ni wazuri sana. Kwa hivyo japokuwa soko la hisa limekuwepo kwa karibu miaka 20 sasa, lakini matumizi yake bado sio makubwa sana kwa maana ya entrepreneurs pamoja na watu wa from the business sector na kutokea katika private sector au hata serikali yenyewe katika kutumia soko kwa ajili ya monetary policies, lakini vile vile kwa ajili ya kuraise fund kwa ajili ya miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Bado matumizi sio makubwa au mazuri sana kama ambavyo inategemewa.
Serikali na wahandisi pamoja na wakandarasi wa maji wamekubaliana kwa maandishi kuondoa vikwazo vilivyokuwa vinasababisha kushindwa kutekeleza miradi ya maji kwa wakati na hivyo kusababisha usumbufu wa upatikanaji wa maji safi na salama. Katika mkutano huo wa siku mbili uliofanyika Dar es Salaam, wadau wa sekta ya maji walitoa kero zao wanazokutana nazo katika utekelezaji wa majukumu yao serikali na serikali kutoa maelezo pamoja kuahidi kwamba watashirikiana ili kuleta tija. Jamal Hashim amehudhuria kongamano hilo la wadau wa sekta ya maji.
Takribani wajumbe 250 walishiriki kongamano la wadau wa sekta ya maji. Kongamano hilo lilikuwa likifanyika kwa siku mbili katika jiji la Dar es Salaam na leo limehitimishwa huku wajumbe wakiondoka na maazimio 9. Mojawapo ni kuhakikisha wanashirikiana vema katika kutatua changamoto ya tatizo la maji hapa nchini. Ikumbuke tu kwa mwaka huu wa fedha 2018-2019 takribani bilioni 700 zimetengwa kwa ajili ya kushughulikia kero na matatizo ya maji. Haya ni makubaliano maalumu ya kimaandishi ya wadau hao wa sekta ya maji na serikali katika mkutano huu wa siku mbili ambao ulikuwa na mengi yaliyojadiliwa ili kuleta ufumbuzi wa tatizo la maji. Makubaliano haya yalisimamiwa na naibu waziri wa maji ambaye alimwakilisha waziri wa maji na umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa, na kwa upande wa wizara ya viwanda Injinia Stella Manyanya alikuwepo, ambapo kwa pamoja waliunga mkono ushirikiano huu mpya na sekta binafsi.
Kupitia mawazo yenu, michango yenu, mimi kama naibu waziri, kama basi ingekuwa simu basi ipo full charge. Yaani mmetuongezea hali ya kupambana, mwisho wa siku tuweze kuwasaidia Watanzania. Wanasema yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Pamoja na changamoto ambazo mmezieleza, sisi tutazitafutia ufumbuzi katika kuhakikisha kwamba tunashirikiana pamoja ili kuweza kutatua changamoto hii ya maji.
Kutokana na majifunzo tuliyoyapata kutoka kwenu, sisi Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji tutahakikisha kwamba tunashirikiana nanyi vizuri, hasa katika utekelezaji wa hii blueprint ambayo inalenga katika kuondoa changamoto mbalimbali zinazowakabili na kuona kwamba nasi katika kipindi kinachofuata Tanzania inakuwa miongoni mwa nchi nzuri zinazofaa katika masuala ya uwekezaji.
Mkurugenzi wa huduma kutoka sekta binafsi amebainisha miongoni mwa makubaliano yao na serikali ambayo yameundiwa kikosi maalumu cha kufuatilia.
Tumeazimia mambo 9 katika sekta ya maji. La kwanza la msingi ni kwamba sisi wanashirika wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji, Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji pamoja na sekta binafsi tumeazimia kwamba tutashirikiana kwa pamoja ili kuweza kuendeleza sekta ya maji nchini.
Pengine mkutano huu unaleta matumaini kwa wananchi katika ufumbuzi wa tatizo la maji, lakini kusema ni jambo moja, utekelezaji ni jambo lingine. Mimi ni Jamali Hashim wa AzamNews.
Katika hatua nyingine, naibu waziri wa maji na umwagiliaji Juma Aweso amezitaka mamlaka za maji kuwashawishi wateja wake kutumia mfumo wa mita za kulipia maji kabla ya kutumia ili kuwezesha serikali kukusanya ankara zake na kuweza kutekeleza ujenzi wa miradi yake mipya kwa kutumia makusanyo yake ya fedha wanayokusanya kutoka kwa wateja. Naibu waziri huyo ameyasema hayo jijini Dar es Salaam baada ya kumalizika mkutano wa wadau wa sekta ya maji na kujionea vifaa ambavyo vitawezesha utumiaji wa maji kabla ya kulipia.
Wajibu wa kulipia maji. Mimi kama naibu waziri wa maji, pamoja na kutoa huduma hii ya maji, tumekutana na changamoto mbalimbali. Moja, kumekuwa na madeni kubwa sana na sugu kwa baadhi ya taasisi, lakini pia kuna baadhi ya wananchi wamekuwa wakilalamika kubambikiwa kwa bili. Kwa hiyo namna bora ya kuondoa matatizo haya ni katika kuhakikisha tunawekeza katika prepaid meter. Labda tuzitake mamlaka zetu katika kuhakikisha zinawekeza katika prepaid meter ili mwisho wa siku mwananchi huyu wa kawaida na wao watu wa taasisi ambao wanadaiwa madeni sugu watahakikisha kwamba wanalipa kwa wakati, wizara yetu itapata fedha na hata utekelezaji wa miradi itakuwa inaendelevu, na mwisho wa siku wananchi wataendelea kupata maji.
Water meters ambazo ni prepaid. Tumezoea pamekuwepo na meters ambazo ni postpaid au zinatumika unachajiwa baada ya kuwa umetumia huduma. Lakini hizi meters zimekuja ni mpya ambazo huhitaji kusumbuana na mteja, lakini mteja mwenyewe pia ana monitor matumizi yake. Kwa analipa and then ndo anatumia huduma. Ni system ya meters ambazo tunazo kama hizi za luku kwenye umeme.
Wakati tamasha la Mzanzibari likiendelea visiwani Zanzibar, baadhi ya wananchi wameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kuenziwa kwa vyakula vya asili ambavyo vinaonekana kutoweka visiwani humo. Mkate wa jemu au mkate wa kiambaza ni moja kati ya vyakula ambavyo vimekuwa adimu licha ya wananchi wengi kuupenda mkate huo. Mwandishi wetu Ali Isa ametembelea moja ya tanuri la kutengenezea mikate hiyo na hii hapa ni taarifa yake.
Zanzibar imebarikiwa kuwa na vyakula vingi vya asili ambavyo haviwekwi kemikali wakati wa kutengenezwa, ambapo katika miaka ya nyuma vyakula hivi vilitumiwa sana na wananchi. Kwa sasa upatikanaji wa mkate huu umekuwa mgumu, kwani ni watu wachache wanaoweza kupika mikate hiyo. Mikate hii licha ya kuokwa kwenye tanuri lililotengenezwa kwa udongo, bado inaendelea kupendwa na watu wengi visiwani humu.
Hadi shilingi yangu mbili nkanini.
AzamNews ikazungumza na baadhi ya watumiaji wa mkate huo ambao wamesema vyakula vingi vimeonekanwa kuachwa na jamii kujikita katika vyakula vya kigeni, jambo ambalo linaondosha utamaduni wa Mzanzibari.
Una ladha tofauti na andazi au kisheti au mkate ule wa ile ya kuchoma ya sukari nini ile, basi huu bwana ladha yake unajisikia wewe mwenyewe kama unakula mkate uliochomwa chomwa hivi alafu una chuvi chuvi.
Huu ni mkate wa asili ambao uliochomwa, hauna kemikali, na hichi ni chakula cha asili. Kwa maana hiyo, ukitumia mkate wa jemu kuna nguvu fulani zinaingia katika mwili.
Mzee Suleiman Juma anaeleza kwa nini vijana wa sasa hawapendi kujishughulisha na kazi hii.
Kwa wao ni kitu chenye usumbufu, kwa sababu hii mikate kidogo ina usumbufu, maana ni usiku, toke usiku. Unaona kama hivyo unakutia unga wote kwenye meza huu, mimi nimetoka kama usiku saa 9. Nimekata madongi alafu nasokota kwa mafuta. Unaona hivyo. Ndio sasa nafanya mikate, lakini unapata tabu kwanza.
Licha ya changamoto hiyo, wapishi wa mkate huu wanaeleza mafanikio waliyoyapata kutokana na kazi hii.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kusema la kweli, alhamdulillah, mafanikio nayaona si haba, alhamdulillah, inakwenda vizuri tu.
Mafanikio alhamdulillah ni ile kupata lao ile pesa ya kula, riziki ya kula si haba, na kupata ile akiba. Unajua binadamu anatakiwa apate alau angalau akiba, mpata kuumwa, ndio mafanikio yetu. Yale mafanikio makubwa hatuna.
Huu ndio mkate wa jemu, mkate ambao umekuwa maarufu visiwani Zanzibar, lakini asili yake ni ghuba za Uajemi. Mkate huu kwa sasa umewanufaisha wananchi wengi na kuweza kujikwamua na maisha na kuweza kuendeleza maisha yao. Kutoka Ziwa Tui mjini Unguja, mimi ni Ali Isa wa AzamNews.
Zanzibar.
Mkate wa jemu unaleta nguvu mwilini.
Haya bwana.
Tajitahidi tavuka ng'ambo huko tukapate mkate wa jemu. Tunakushukuru kwa kuwa nasi kwa muda wote huu, na niseme tu kwamba tumekuwa na taarifa yetu ya habari na hapo ndio tumekamilisha. Filipo Cyprian atakuwa nawe kwa habari za michezo punde tu baada ya sisi kuondoka hapa. Mimi ni Baruan Muhuza na mwenzangu
Ivona Kamuntu.
Tukutakia usiku mzuri na kila laheri. Lakini wakati huo tukupatie muktasari wa kumalizia.
Takriban wagonjwa 77 wanapoteza maisha yao.
Ugonjwa wa kifua kikuu bado ni tishio. Watu 77 hupoteza maisha kila siku kutokana na ugonjwa huo.
Wananchi kutumia dawa hizi bila mpangilio.
Watafiti kutoka nchi za Afrika waanza utafiti kubaini chanzo cha usugu wa dawa.
Hata huyu kama ni mkuu wa shule msaidizi naye atoke pia, yaani hafai.
Walimu 6 wawajibishwa huko Lindi kutokana na maendeleo hafifu ya kitaaluma katika shule zao. Naam, tunakushukuru na ndio kama ambavyo tumekwisha kukuaga, basi tukutakie kila laheri na usiku mzuri.